Mama Dangote ameweza kumpa ushauri Zuchu na pia ameweza kumsihi mambo kadhaa kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Diamond. Sasa ili uweze kuipata story hii kiundani zaidi, cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii na kuturn on notification, lakini pia usisahau kutoa maoni yako, utakuwa umetisha ile kinamanoma. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba juzi tulishuhudia kwamba Ostaz Juma na Musoma aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zuchu, jinsi ambavyo alivyo mzuri, mwili wake vile mdogo mdogo. Akasema kwa mama yake jinsi ambavyo alivyo bonge, basi mwisho wa siku lazima Zuchu naye atakuwa hivyo. Kwa hivyo Diamond hatakubali tena kuwa na Zuchu baada tu Zuchu atakavyokuwa na mwili mkubwa kama jinsi ambavyo alivyo mama yake mzazi. Tunafahamu kwamba mama anaweza kuwa mnene lakini mtoto asiweze kuwa mnene. Kwa hivyo kitu ambacho likizungumza Ostaz Juma na Musoma, huenda yeye akubaliana na mapenzi ya Diamond pamoja na Zuchu kwamba hapendi, na ndio maana akazungumza vitu kama vile. Sasa kitu ambacho Zuchu alikikosea ni kuweza kumjibu Ostaz Juma na Musoma, kwa sababu wanasema kwamba yule ni mtu ambaye kwa muda mrefu alikuwa anamzungumzia Diamond pamoja na Zuchu kwa muda mrefu kidogo, sio kwamba ni juzi tu, hapana, ni muda mrefu. Kwa hivyo kitu ambacho alikuwa anahitaji ni kuona kwamba wao watasemaje, yani jinsi ambavyo Zuchu alivyozungumziwa alikuwa anasubiriwa tu kwamba atasemaje. Kwa hivyo alivyosema amempa umaarufu fulani hivi Ostaz Juma na Musoma na kumfanya azidi kusema, kwa sababu anaamini kabisa kile ambacho anakisema kwa upande wake huenda ni sahihi. Kwa hivyo kitu ambacho alikosea Zuchu ni kuweza kumjibu Ostaz Juma na Musoma. Asingemjibu ili mwisho wa siku ibaki tu kwa hivyo, lakini alivyomjibu ni kwamba ameweza kutengeneza maneno fulani katika mitandao ya kijamii na kumpa umaarufu Ostaz Juma na Musoma. Katika hilo unaweza kutoa maoni yako, niambie kwamba je, ni kweli kitu ambacho Zuchu amekifanya kuweza kuzungumza kuhusiana na Ostaz Juma na Musoma ameweza kumpushi kwa njia moja ama nyingine, au inakuwaje, au alikuwa sahihi? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, mama yake na Zuchu ameweza kutoa ushauri mzito sana. Kwanza alivyokuwa kule Zanzibar juzi kati, kumbe Zuchu pia naye alikuwepo kule nyumbani kwao, lakini hakuweza kwenda kwenye show. Na vitu ambavyo alizungumza na mama Dangote ni kwamba walizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Diamond, ni kwamba yeye amekuwa akisapoti sana mahusiano haya, lakini pia amekuwa akipenda jinsi ambavyo mtoto wake kwa sasa amezama kabisa kwa Zuchu, lakini pia ameona kwamba Zuchu ni mtu ambaye ni sahihi sana kwa mzee mzima Diamond, hivyo ameamua kumpokea kwa mikono miwili. Lakini pia kitu ambacho kimetokea juzi kati cha Zuchu kuweza kukasirika baada ya kuzungumziwa vibaya, Mama Dangote alisema kwamba sio vizuri kuweza kukasirika kwa sababu huwezi kujua huyo mtu ambaye anazungumza anazungumza kwa sababu ya nini, labda matatizo yake binafsi, na kama utamzungumzia basi huenda ukampa umaarufu zaidi. Kwa hivyo sio vyema kuweza kujibu kila mtu ambaye anakuzungumzia wewe. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiukweli Mama Dangote ameweza kufanya vizuri kuweza kumwambia Zuchu hivyo, kwa sababu kwa sasa anamuona kama mtoto wake wa kumuzaa, na kwa sababu ana ukaribu mkubwa na mzee mzima Diamond, basi ni mtoto wake kabisa, kwa sababu ndivyo jinsi ambavyo ilivyo kwamba mwanamke ambaye ataolewa na mtoto wako wa kiume basi pia anakuwa mtoto wako. Kwa hivyo ndo kitu ambacho Mama Dangote amekifanya kuweza kumpa pole Zuchu, lakini pia kuweza kumwambia kwamba sio lazima kila mtu mjibu, achana nao tu, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuongea na kile ambacho yeye anakihitaji, na kwa sababu kwa sasa hivi wewe ni maarufu, basi utazungumziwa kwa vitu vingi, kwa mazuri, lakini pia hata kwa mabaya. Kiukweli hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Imeonyesha kwamba Mama Dangote amekuwa mtu mzuri sana katika mahusiano haya Diamond pamoja na Zuchu, na pia amekuwa akiyasupport, kitu ambacho kimeweza kufurahisha watu wengi na mashabiki walio wengi sana wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hili, wakasema kwamba wanapenda haya mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia wamefurahia sana kuona kwamba Mama Dangote pia naye ni moja kati ya watu ambao wanayasupport, na huenda hii ikawa sababu kubwa kabisa ya mwaka huu, kama jinsi ambavyo Diamond alivyozungumza kwamba atamvisha pete Zuchu, basi ikakamilika kama jinsi ambavyo ilivyopangwa.